Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kuomba kinyume na roho ya taarifa mbaya, wajumbe waliobeba taarifa mbaya. Tunaona kabisa ya kwamba kuna mazingira ambayo wapo watu ambao wanaweza wakaandaliwa kwa ajili ya kuleta taarifa mbaya. Tunaona vile vile maandiko yanasema, tazama miguu yao waliobeba taarifa njema, lakini tunaona wapo watu waliobeba taarifa mbaya. Sasa tunaenda kinyume na kuzikataa taarifa mbaya, tunaziharibu leo. Taarifa mbaya tunawabatilisha katika ulimwengu wa roho, wajumbe wa taarifa mbaya tunawabatilisha wasitokee kamwe kwenye maisha yetu, wasitokee kamwe kwenye maisha yetu. Ninajua huwa kuna wajumbe. Nakumbuka hata mimi mama yangu na baba yangu walipofariki, kuna watu ambao walitumwa waje waniambie ya kwamba mama yako amefariki. Wale watu wanakuwaga ni wajumbe, lakini wamebeba taarifa mbaya. Na hao wajumbe hata kwenye Biblia tunawaona wamebeba taarifa mbaya, tutawasoma. Na wale wajumbe ukiwafuta katika ulimwengu wa roho, taarifa mbaya haziwezi kukujilia, taarifa mbaya haziwezi kusogelea malango yako, taarifa mbaya haiwezi kusogelea hema yako. Unatakiwa kufuta kabisa katika ulimwengu wa roho, na unavyofuta kabisa katika ulimwengu wa roho, hivi vitu vinaenda kwa chain, vinaenda kwa mlolongo. Ukifuta hiki kinasababisha kitu kingine kisitokee. Tutafuta taarifa mbaya juu ya kila kona maisha yetu. Taarifa mbaya zozote tutazifuta leo kwenye maombi haya ya ukombozi, na utashangaa sana, hautasikia taarifa mbaya tena. Wewe ambaye ulikuwa unasikia taarifa mbaya kila siku, hautazisikia taarifa mbaya zikisogelea tena. Tunaona kwenye Biblia Ayubu alikutana na wajumbe wa taarifa mbaya. Tunaona maandiko yanasema hivi: ilikuwa siku moja, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 13. Ilikuwa siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamjilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyu mtu amebeba habari mbaya, alihifadhiwa kwa ajili ya kubeba habari mbaya. Halafu tunaona tena maandiko yanasema hivi, mara Waseba anasema mimi tu nimekuja kuleta habari. Tukisoma mstari wa 16 anasema hivi, huyu alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Unaona, utaendelea tena, utaona tena ule mstari wa 17 hivyo hivyo. Anasema huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Tunaona hizo ni habari ambazo ni wajumbe walioandaliwa kuleta habari mbaya. Ukiendelea kusoma hapo utakuta ni habari mbaya, mfululizo wa habari mbaya ambazo hawa wajumbe walikuwa wanaandaliwa ikiwa ni package ya matukio. Yaani tukio likiandaliwa, shetani akiliandaa tukio, anamwandaa na mjumbe wa kuleta habari hizo mbaya zikufikie. Unapoenda kuharibu taarifa mbaya na kuangamiza wajumbe wa taarifa mbaya, ujue umemshinda shetani, umevunja tayari protokoli zake na uharibifu hautasogelea. Kwa hiyo tunaenda kinyume na wajumbe wa taarifa mbaya, tunaenda kinyume na taarifa mbaya zenyewe na wajumbe wake tunawabatilisha. Tunaenda kinyume na taarifa mbaya juu ya afya zetu, Tunaenda kinyume na taarifa mbaya juu ya uchumi wetu, tunaenda kinyume na taarifa mbaya juu ya watoto wetu, tunaenda kinyume na taarifa mbaya juu ya familia zetu. Hakutakuwa na taarifa mbaya. Tunaziharibu taarifa mbaya, hazitasogelea kwenye maisha yetu. Tunapojiweka wakfu katika mwaka huu tunapoendelea nao, hakutakuwa na taarifa mbaya yoyote itakayosogelea maisha yetu, itakayosogelea hema yetu, itakayosogelea malango yetu. Hakutakuwa na taarifa mbaya kwenye biashara zetu. Utakuja kunielewa. Kuna mtu aliyetoa taarifa ya kwamba bwana, duka lako limeungua na moto, au bwana, kazini kwako umefukuzwa kazi, au bwana, kule kwenye kilimo chako wadudu wameshambulia. Bwana, yani kuna taarifa mbaya ambazo zinakuja, ambazo unakuta zimeletwa na giza na wajumbe wa taarifa mbaya wameandaliwa. Tunazivunja taarifa mbaya, tunaziharibu taarifa mbaya na wajumbe wake. Biblia inasema lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, lolote mtakalolifungulia duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Hiyo ni kanuni ya mbinguni kwamba lolote mtakalolifunga, whatever we bound, tunafunga katika ulimwengu wa roho, kwamba mimi nafunga jambo hili halitatokea. Lolote utakalolifunga hapa duniani, mbingu na zenyewe zinafunga. Ona ni heshima ya namna gani Mungu ametupa, ni mamlaka gani kubwa Mungu ametupa, ya kwamba tunaweza tukaoperate hapa duniani na mbinguni pia, kwamba lolote utakalolifunga hapa duniani na mbinguni lina respond, mbinguni linatii, mbingu zinafanya, zinalazimika kufanya, si kwa sababu ni ratiba ya mbingu, hapana, zinalazimika kufanya kwa sababu mtu mmoja amefunga, na chochote huyo mtu atakachokifunga lazima na mbingu na zenyewe zifunge. Na ndio utaratibu wa Mungu ya kwamba lolote utakalolifunga hapa duniani na yeye anafunga, ni utaratibu wake. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana, tunapofunga taarifa mbaya, tunafunga na wajumbe wa taarifa mbaya. Unapomwona mtu ameenda hospitali, kuna mtu anakuja daktari na kusema mgonjwa wako amekufa, au anakuambia una tatizo fulani kwenye mwili wako. Tunaifunga hiyo, haitatokea kwa jina la Yesu. Tunaifunga taarifa mbaya hizo, hazitasogelea malango yetu, hazitasogelea maisha yetu, hazitasogelea afya zetu, hazitasogelea miili yetu. Unaposema amen, unajiambatanisha na ibada hii, unakuwa ni mmoja wa mbeba baraka za kutokuruhusu taarifa mbaya kwenye maisha yako. Nataka twende tukaombe sasa, tukatae kabisa wajumbe wa habari mbaya, maana maandiko yanasema lolote mtakalolifungulia duniani na mbinguni linafunguliwa, na tutakalolifunga na duniani na mbinguni linafungwa. Tunafunga taarifa mbaya, lakini tunawafungulia wajumbe wa habari njema juu ya afya zetu, juu ya uchumi wetu. Tunawafungulia wajumbe wa habari njema juu ya watoto wetu, juu ya mali zetu, juu ya miradi yetu, juu ya biashara zetu. Tunawafungulia wajumbe wa taarifa njema waliozibeba taarifa njema. Biblia inasema tazama, wapo miguu ya watu waliozibeba taarifa njema kukujilia. Ndivyo ambavyo tunaomba Bwana akawaachilia wajumbe wa taarifa njema, nasi tunawafungulia katika ulimwengu wa roho wajumbe wa taarifa njema. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ni neema na rehema zako e Bwana ya kwamba hatuangamii. Mungu liye hai, tunakushukuru kwa maana umesema lolote tutakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, lolote tutakalolifungulia duniani na mbinguni litafunguliwa. Tunawafunga kabisa katika ulimwengu wa roho wajumbe wa taarifa mbaya kwenye maisha yetu. Tunafunga mazingira yote yaliyobeba taarifa mbaya kwenye maisha yetu, taarifa mbaya juu ya afya zetu, taarifa mbaya juu ya uchumi wetu, taarifa mbaya juu ya biashara zetu, taarifa mbaya juu ya kazi, tuna mahali tunapofanyia kazi, taarifa mbaya kwa watoto wetu, taarifa mbaya iwayo yoyote, tunaifunga katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, katika mwaka huu ulioamriwa hakutakuwa na taarifa mbaya, wala miaka inayokuja, miaka ijayo, tunazifunga taarifa mbaya.
Hazitasogelea kwetu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, umesema lolote utakalolifunga duniani ndilo ambalo Mungu unaenda kufunga mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani Mungu unafungulia mbinguni. Umesema umetupa ufunguo wa mamlaka hayo, umetupa ufunguo wa mamlaka hayo, tutakalolifunga Mungu aliye hai tumefunga. Taarifa mbaya tumezifunga kwa jina la Yesu, tumezifunga Baba, katika jina la Yesu tunazifungulia taarifa njema, tunawabariki na kuwatamkia baraka wajumbe waliozibeba taarifa njema, wakatuwasilie, waingie malangoni kwetu, waingie kwenye biashara zetu, waingie kazini kwetu, waingie kwa watoto wetu. Tunazifungulia taarifa njema kwenye masomo ya watoto wetu, tunazifungulia taarifa njema kwenye afya zetu, tunazifungulia taarifa njema kwenye malango yetu, kwenye nyumba yetu, kwa ndugu zetu, tunazifungulia taarifa njema katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya watu uliowatuma kuleta taarifa njema. E Bwana, mwaka utabeba mfululizo wa taarifa njema katika jina la Yesu. Kila mwezi kutakuwa na taarifa njema zinazotujilia kwa nguvu isiyo ya kawaida. Mungu aliye hai, asante kwa maana unaachilia wajumbe wa taarifa njema. Hakutakuwa na taarifa mbaya, hakutakuwa na taarifa za misiba, hakutakuwa na taarifa za kupoteza, hakutakuwa na taarifa za magonjwa, hakutakuwa na taarifa za vifo kwa aina iwayo yote, hakutakuwa na taarifa za kushuka, bali tutakuwa tuna taarifa za kupanda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako. Tunapoachilia sadaka za agano, Mungu aliye hai, ukaizipokee sadaka na kuzitakabali. Unapoziangalia sadaka hizi, e Bwana, kila wajumbe wa taarifa mbaya hawatasogelea. Unapoangalia sadaka hizi na kuzipokea, e Bwana, wajumbe wa taarifa njema wakamiminike. Roho Bwana, asante kwa maana ninaona mtu mmoja anapoendelea kuisikiliza ibada hii, ninaona magonjwa yanakauka, ninaona magonjwa yanakauka, ninaona magonjwa yanakauka. Kuna mtu mmoja ninamuona anapokea uponyaji wakati huu, kwa sababu magonjwa kwake ilikuwa ni taarifa mbaya, lakini ninaona unapokea uponyaji, ninaona misuli ikitiwa nguvu, ninaona damu ikitiwa nguvu, ninaona viungo vya mwili wako vikitiwa nguvu, ninaona uponyaji unaingia. Ni kwa sababu zote zilikuwa ni taarifa mbaya. Ninaona mtu mmoja anapona, ninaona taarifa njema zikitokea kwako, ninaona taarifa njema zikitokea kwenye biashara yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii ya ukombozi. Ninakushukuru kwa maana kila anayesikia ibada hii anaenda kukombolewa kinyume na taarifa mbaya. Roho Mtakatifu, asante kwa maana kila anayesikia ibada hii anakombolewa kinyume na taarifa mbaya. Yapo mambo yanaanza kutokea, yapo mambo yanaanza kutokea, kwa maana maombi haya yanapinga taarifa mbaya ziwazo zozote zilizopangwa na Lucifer na malaika zake, taarifa mbaya zilizopangwa na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Taarifa mbaya zilizopangwa zimekwisha kubatilishwa na maombi haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana mkono wako wa wokovu unaenda kuokoa, mkono wako wa rehema unaenda kurehemu, na mkono wako wa nguvu unaenda kudhihirika. Ninalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya ukombozi kinyume na taarifa mbaya, utaiachilia hiyo sadaka, na ni sadaka pia ya kuruhusu taarifa njema kwenye malango yako. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.